Na sasa tuangalie taarifa yake Francis Gachuri kuhusu hafla ya leo ambapo rais alizindua rasmi na kuwasilisha kwa umma ripoti ya kikosi kazi cha BBI.
Ukumbi wa Bomas kwa mara nyingine ulikuwa mwenyeji wa awamu mpya ya shinikizo la mabadiliko ya sheria na katiba. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wakiongoza zoezi la kuzindua ripoti ya BBI. Kikosi kazi cha mchakato huo kikipendekeza mseto wa mabadiliko ikiwemo kubuni wadhifa wa waziri mkuu, kiongozi rasmi wa upinzani, mawaziri kuteuliwa kutoka bunge, nyongeza ya mgao kwa serikali za kaunti, majukumu zaidi kwa wawakilishi wadi na kuwawezesha wafanyabiashara wadogo kupata mikopo kwa riba ya chini.
I love it.
Ukishika huyu, ule mwingine anakusema ni adui. Ukishika huyu sasa, ule mwingine ni adui. Let us now be mature. Yeah? Let us now be mature. And I appeal especially to the political class. Don't divide these people, they don't deserve it.
Kenyatta akiwarai Wakenya kuisoma ripoti ya BBI kwa kina, kuelewa yaliyomo na kukataa kupotoshwa na wanasiasa au wale walio na njama fiche.
Kwa hivyo usiangalie yale mapendekezo imetoka pale usema oh, sijui nini Raila atakuwa nini lile moja. Hii si mabadiliko ya Raila au kwa Raila. Raila yuko leo, kesho hata kuweko. Uhuru vile vile hata kuweko kesho, lakini Kenya itaendelea mbele.
We must be careful that we do not, this process is not hijacked by the political class and be made a subject of sharing positions or sharing power alone.
Wanasiasa wakikiri kuwa chanzo cha uhasama kati ya wafuasi wa mirengo mbalimbali na kuahidi kuchangia kikamilifu safari ya kubadili mkondo katika siasa za nchi.
Siku ambaye tutajua tumeshinda ni siku ambayo kama Raila anatafuta kiti aende Kiambu na apewe kura kabisa. Kama ni Ruto anatafuta kiti aende mpaka Siaya na apatiwe kura kwa sababu ya yale amesema.
Viongozi wa kike wakishabikia mapendekezo ya BBI kuhusu mikakati ya kufanikisha uwakilishi wa kijinsia katika nyadhifa za uchaguzi na uteuzi. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.